Yes, uhabari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania. Bana, hapa ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo yameendelea kugonga vichwa vya habari sana na ambayo tumeyakusanya na kukuletea wewe mwana familia uliyependa kuichagua HNT Media kwa kituo chako bora cha kukuletea matangazo haya ya kimichezo. Kama tunavyojua, klabu ya Young Africans imesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka huko Misri katika mji wa Alexandria ambao mechi muhimu ya kombe la mabingwa barani Afrika CAF itakwenda kuchezwa huko siku ya kesho, siku ya tarehe 23 katika majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki, lakini katika saa za Egypt mechi itachezwa katika majira ya saa 12 jioni. E bana, kuna moja kati ya taarifa kubwa. Kabla hatujaiangazia taarifa hii, ni kukaribisha tena kwa wakati mwingine. Kama wewe ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi hapa, hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku, kila wakati. Kama huja subscribe ama hujajiunga nasi kwa kuisha kwamba una subscribe, basi ni kwamba umepitwa na taarifa nyingi ambazo tunakuletea kila siku hapa katika channel yako pendwa ya HNT Media. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa chimbo la michezo lililobaki ni moja, ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi kila siku, kila wakati. Utazitazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pasina shida wala shaka yoyote kabisa. E bana, twende tukaiangazie taarifa hii ambayo leo imetukutanisha hapa juu ya kila ambacho kinaendelea huko Misri ambako Young Africans wana shughuli moja tu kuhakikisha kwamba wanazipata na kuzikomboa pointi tatu muhimu ili kuendelea kujiweka katika sehemu nzuri katika msimamo wa grupu lao ambapo wanakwenda kukutana na National Ahly ambaye katika grupu anaongoza, katika kundi lake anaongoza akiwa na pointi 4, sambamba na klabu ya Young Africans ambayo nao pia na mabao manne, ina pointi 4. Tofauti ni mabao ambayo yamewaweka kuwa wa kwanza na wa pili. Idadi ya mabao ya kufunga ni mengi kwa upande wa klabu ya Al Ahly, lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans wao mabao yao ni machache. Kabla hatujaiangazia taarifa ambayo imekuwa ni ya kushtua kabisa kwa mashabiki na wapenda soka wa Afrika kwa ujumla juu ya kile ambacho kinaendelea huko Misri, basi ni tuiangazie lineup ambayo wachezaji wa klabu ya Young Africans wamesafiri kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka huko Misri. Katika safu ya ushambuliaji kuna Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Emmanuel Mwanengo na Depu. Lakini pia katika safu ya viungo kuna Damalo, kuna Conte, kuna Duke Abuya, Maxi Prince Ngel, lakini pia Mudathir Yahya Shekani, Hamisi Ibrahim, kuna Lassine Kouma, lakini pia kuna Allan Okello, bila kumsahau Pacome Peodoh Zouzoua. Katika safu ya ulinzi kuna Baka, kuna Dickson Job Mwamnyeto, Frank Assinki, Patrick Israel Mwenda, lakini pia kuna Kibwana Shomari ya Kouassi Attohoula, bila kumsahau Boka na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini katika safu ya magolikipa hapa kuna Diarra, kuna Mshery na Masalanga kama golikipa mpya wa klabu ya Young Africans ambaye amechukua nafasi ya Komen, Abakari Komen ambaye ametemwa na klabu hiyo ya Young Africans. Hichi hapo ni kikosi ambacho kimesafiri kutoka Tanzania kuwafata National Ahly ili kwenda kuchuana vikali na kuhakikisha kwamba wanazipata pointi tatu katika mchezo wao muhimu kabisa ambao utafanyika siku ya tarehe 23 ya mwezi wa kwanza huu ambapo mechi hiyo itakwenda kuchezwa. Lakini sehemu ambapo mchezo huo utafanyika Ni uwanja wa Borg El Arab ambao unapatikana katika mji wa Alexandria ambapo mechi hiyo itakwenda kuchezwa katika majira ya saa 12 jioni huko Misri, lakini kwa majira ya saa 1 kamili usiku kwa majira ya hapa Afrika Mashariki, kwa maana ya Tanzania pia tutanufaika na majira hayo ya saa 1 kamili jioni ambapo bonge moja la mechi itakwenda kuchezwa katika majira hayo. Kila ambacho kinaelezwa kwamba klabu ya Young Africans wamekipitia ama wanaendelea kukipitia huko Misri, kama jinsi ambavyo tunavyojua kuwa mataifa ya magharibi mwa Afrika kwa maana ya mataifa ya Kiarabu wamekuwa na visa vingi ambavyo vimekuwa vikiripotiwa vya hapa na pale, kufanya kama kuwatoa wapinzani kimchezo hivi na kuwafanyia figisu ambazo zimekuwa zikiripotiwa na zingine haziripotiwi, lakini kuna moja kati ya vitu ambavyo vinavyoendelea huko Misri ambavyo katika taarifa za kuaminika kabisa kutoka kwa watu wa karibu na uongozi wa klabu ya Young Africans ni kwamba kuna mauzauza ambayo yanaendelea huko ambako kambi ya klabu ya Young Africans wameweka ili kuhakikisha kwamba wanajiweka fiti na ili kuendeleza kujiweka fiti ili kupambana na klabu hiyo ya National Ahly ambao wanakwenda kukutana sasa miamba hii ili kujua ni nani ataendelea kusalia kileleni katika grupu D.